Kama yalivyo mashirika mengi ya ndege ya Kiafrika, Safarilink Aviation ilisimamisha safari zake za ndege mwezi Machi mwaka huu wa 2020 baada ya Kenya kufunga mipaka yake. Kampuni inayoshughulika na usafiri wa ndege ndogo ndogo katika Safarilink husafirisha watalii kwenye maeneo ya ndani na kwenye hifadhi nchini Kenya na kaskazini mwa Tanzania. Uhamaji wa wanyama takriban milioni 2 kila mwaka ambao huanza katikati ya mwezi Juni, kwa kawaida ni kipindi chenye shughuli nyingi sana kwa mashirika hayo ya ndege. Hata hivyo, mwaka huu kutokana na kuzuka kwa mlipuko wa virusi vya korona, safari za ndege kwenye mbuga za wanyama nazo zimesitishwa.
Typically during this period, we carry
Kawaida katika kipindi hiki tunawapeleka watalii takriban 10,000 kwa mwezi huko Mara. Kama unavyoona, ndege zote zimeegeshwa, hakuna anayekwenda huko. Hakuna atakayeweza kujionea mambo ya kujivunia sana.
Kote barani Afrika, hifadhi za wanyamapori na mbuga za wanyama zimefunga milango yao wakati ambapo watalii wamekaa majumbani mwao na kuathiri vibaya sana sekta kubwa sana ya utalii ya mabilioni ya dola katika bara hilo na kuipiga vibaya sekta ya utalii ambayo imepunguza nafasi za ajira na kupoteza mapato ya maelfu.
Of course, there's a whole community around those conservancies that are definitely impacted by no visitors going up there, all the people who provide the groceries, the food, the guides, the housekeeping.
Kuna jamii kubwa sana kuzunguka hifadhi hizo ambazo kwa hakika hivi sasa hakuna wageni. Watu wote wanapeleka bidhaa, chakula, wanaongoza watalii, wasafirishaji, wahudumu. Ni bahati mbaya sana kwao.
Nyumba nyingi za kulala wageni nje ya Nairobi zimelazimika kufunga milango yao. Hata hivyo, katikati ya Kenya, katika mji mkuu wa Nairobi, kuna hifadhi ya taifa ambayo inaendeshwa na kampuni ya kusafirisha watalii Game Watchers ambayo ilifungua tena shughuli zake Juni 12. Eneo moja ambalo linahudumia watalii linaheshimu miongozo ya afya iliyotolewa kuwapima wafanyakazi kwa COVID-19 na kuwapima wageni viwango vya joto la mwili.
We really also affected financially, psychologically, and also our guests were left out.
Pia tumeathiriwa kifedha, kisaikolojia na wengi wetu pia ambao wamezuiliwa wasitembelee eneo hilo la hifadhi.
So the feeling that today we have opened up, even with the conditions, is great.
Kwa hiyo hisia ni kwamba tumefungua tena wakati ambapo hali ni nzuri.
It is a good feeling for us and both our clients.
Ni hisia nzuri kwetu sisi na wateja wetu.
Yeah.
Wageni wengi katika hifadhi hiyo kwa wakati huu ni watu ambao wanaishi jijini Nairobi.
Ingia tu huko.
Khadija Riyami, VOA, Washington.